Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi mtazamaji, leo ni siku muhimu sana. Nipo hapa katika studio za Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, na tupo pamoja nami Sheikh Sabasibul-kubra. Tuna jambo kubwa ambalo tunahitaji ulifahamu siku hii ya leo. Tuliwaahidi na watu wengi mkaa mna kiu. Leo ni siku mwafaka sana biaunillahi alkarim. Naomba twende pamoja nami. Kwanza namsalimia shekhe, alafu nikwambie nini kiko mbele yetu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sayyid.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban akhi alkarim Sheikh Yusuf Diwan, hakika tuko hapa katika muda huu tuna lengo kubwa tu la kuwajuza watu kunako jambo muhimu, jambo kubwa katika ukubwa wake.
Tayyib. Yalla.
Na ni nini tunahitaji tukujuze mpenzi mtazamaji, kunako dua nzito, dua ya kibingwa. Ndani ya dakika chache tu taka tukuelekeze baadhi ya mambo ili ufahamu. Kwanza liweke katika akili yako kwamba kuna kitu kinaitwa dua ya kibingwa. Dua ya kibingwa ni nini? Naomba kwanza nimuulize Sheikh Diwani hapa, yeye ataingia hapa kwanza akufafanulie kidogo, kisha baadaye tutaendelea tena kuweza kuchiambua vyema insha Allahu taala. Sheikh Yusuf Diwan, mtazamaji anataka afahamu kwamba dua ya kibingwa kwanza ni nini, tumwelekeze vizuri, kisha baadaye tuingie katika majambo inshallah.
Yalla.
Naam.
Tayyib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, al-akhi Sheikh Sabasibul-kubra, kwa niaba ya wafuatiliaji wetu ambao wako hadhir kabisa katika kueleza, yani kufahamu nini maana ya dua za kibingwa.
Yalla sayyid. Naam.
Maana tunaposema dua za kibingwa ni zaidi ya moja, zipo dua nyingi sana ambazo ni za kibingwa.
Naam. Naam.
Na mara kadhaa tunaposema dua za kibingwa tunakusudia ni zile dua zilizokaa katika silsila, hizi ndizo zinaitwa dua za kibingwa. Lakini hizi dua zina taratibu zake.
Naam.
Lakini kadhalika kwa kila mmoja miongoni mwa sisi wanadamu tuna turki zetu kuziendea hizo dua za kibingwa.
Naam. Kibingwa taban.
Mathalan, mfano mdogo, Bwana Mtume Muhammadin anasema inna lillahi 99 isman, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anayo majina 99.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam, naam.
Tena majina hayo 99 anasema yoyote atakayeyahifadhi, man ahsaha, yoyote yule ambaye atakayeyadhibiti vizuri, kwanza anasema ataingia peponi. Hili ni jambo la kwanza.
Naam, naam.
Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi asmaul husna fad'uhu biha.
Naam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri sana, tena kupitia majina hayo muombeni, yu tayari kuwapeni.
Naam.
Lakini katika hayo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatueleza kuna kitu kinachoitwa Ismullahi al-A'zam, jina la Allah tukufu ambalo mtu akiomba katika jina hilo Allah subhanahu wa ta'ala humpa kile ambacho anachotaraji na kutamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Al-Qa'dha taban. Naam.
Sasa hapa kuna sala moja la msingi.
Naam.
Ulama wakajaribu kueleza, wengine wakasema ya hayyu ya qayyum, wengine wakasema ya dhal jalali wal ikram, wengine wakasema arrahmanur rahim, wengine wakasema Allahu na wahalumma jarra, na mengi ambayo ulama walioyasema.
Naam. Naam.
Swali ni moja la msingi. Allah ana majina 99 yaliyo ndani ya Qur'an, ingawa kuna zaidi ya hayo, lakini haya 99 yaliyo ndani ya Qur'an ambayo mtu akiomba anapewa.
Naam.
Lakini Mtume anasema kuna Ismullahi al-A'zam. Sasa swali ni moja, wewe unayetufuatilia, je, unajua jina lako ambayo lipo katika uzani wa Ismullahi al-A'zam ni lipi? Ili baada ya kulijua katika yale majina 99, hapo ndipo utapata kitu kinachoitwa dua ya kibingwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, mpenzi mtazamaji, dua ya kibingwa Kwanza Sheikh alikuwa anachambua katika hatua za awali kukuelekeza tu ukifahamu kwamba kupitia Asmaullah alhusna, ndani ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja analo jina la Allah ambalo kwako wewe ndiyo muafaka sana, ukimwambia Mwenyezi Mungu anakufanyia pesa. Lakini licha ya hivyo, ziko dua ambazo zimeandaliwa na wanawazuoni, zimeandaliwa na mashehe waliobobea katika dua, kwa sababu miongoni mwa maneno ambayo wamezungumza watu wa hikma wakisema utulubul ilma ala alamihi watulubul hikma inda alhukama, kwamba siku zote tafuta elimu kwa wenye elimu hiyo.
Ala al-a'lami.
Yani usije kutafuta elimu ya dua kwa mwanasheria, kwa mtu ambaye amesomea taaluma ya sheria.
Takusumbua tu.
Usitafute elimu ya dua kwa mtu ambaye amesomea labda elimu ya lugha, tarikhi labda mathalan. Makitafuta elimu kwa wale wenye elimu yao. Sasa kupitia elimu hii ya dua ndio unapatikana kujua ni dua gani na ipi na ipi ambayo hiyo kwa namna ilivyotengenezwa, ilivyoandaliwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anajibu kwa wepesi kwa auni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi dua zinaitwa dua za kibingwa.
Sahihi.
Inawezekana akapatikana mtu hapa, watu ambao wako kwenye simau nakira. Simau nakira ni mtu anasikiza ili aweze kupinga dua ya kibingwa imepatikana wapi? Dua ya kibingwa ndugu yangu ni jina ambalo tunalitumia tu ujue kwamba dua ya kibingwa maana yake ni yale mataaluma, ule utaalamu, kwa sababu lazima hapo mtu awe amejua nyakati mbalimbali, tayari zinakuwa zimepatikana rasdi humo ndani yake, watu wamejua aukati zile munasaba na matukio ambayo tayari yanayokusudiwa. Maana yake ni dua ambayo inakuwa imehitajia umakini wa hali ya juu. Na siku zote nikwambie mpenzi mtazamaji, dua, kazi ya dua sio pale inaposomwa dua. Kazi ya dua ni vile inavyoandaliwa hii dua ili ifike sehemu iwe imekamilika na ifanye matokeo makubwa. Hapo ndo kwenye kazi watu huchukua siku, huchukua masaa, huchukua masiku, huchukua wiki, huchukua mawiki, huchukua mwezi au hata miezi na hata muda mwingi zaidi mtu anaipanga. Kwa hiyo siku ambayo unaona dua inafanyika, siku ile inakuwa ni tukio tu, lakini kazi yenyewe tayari imeshafanyika, hapo inakuwa ni kukamilisha.
Kamilisha. Al-Akhi Sheikh Sabasibul-kubra, wakati unasema hayo mimi nimedhakiri kitu kimoja, nimekumbuka kitu kimoja, ni kwamba tunaposema tunakwenda kufanya dua ya kibingwa, huwa kuna vitu vinavyoitwa ma yutaqaddamu, mambo ambayo hutangulizwa hayo mambo katika hali ya aina kadha.
Yalla Sayyid. Naam. Naam, naam. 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 Naam.
Sasa miongoni mwa dua za kibingwa, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema falyastajibu li, mara kadhaa hizi dua huwa zinatanguliwa na matendo mengi sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia.
Naam, naam.
Mathalan, kabla ya kuelekea katika hiyo dua ya kibingwa, watu hutasadaki huku nyuma mwanzo.
Naam. Naam, naam.
Kisha baada ya hapo watu huingia sana katika sala la saumu, hufunga sana ili Allah subhanahu wa ta'ala afanye wepesi katika dua ya kibingwa.
Naam. Naam.
Lakini kabla ya kuiendea kuna taaluma, kuna maalumati ya kujua auqatul munasaba, yani nyakati zilizokuwa maalum.
Taban.
Kuna vitu vinavyoitwa muqabala, kuna vitu vinavyoitwa muqarana, kuna vitu vinavyoitwa tarbii, kuna vitu vinavyoitwa tasdis, kuna vitu vinavyoitwa tathlith, na kuna khalfia na amamia.
Taban. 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 Naam. Naam. Naam.
Sasa hivi vitu baada ya kuvijua utajua kuna watadul maghrib, watadul mashriq, yani zile awqat almunasabat. Bila shaka ukizijua vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, unaweza ukawa ile dua yako ikaenda katika mahala palipo mujarrab.
Naam. Naam.
Unajua hizi awqati zipo katika hali iliyokuwa kadha.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia siku ya Ijumaa kuna saa moja mtu haombi ndani ya saa hiyo ila Allah subhanahu wa ta'ala atampa kile ambacho anachotaraji.
Naam. Naam.
Nini maana ya kuitaja siku ya Ijumaa?
Naam.
Hii ni dhikrul ba'dhi liifadati lkulli.
Naam. Taban.
Yani imetajwa siku ya Ijumaa, lakini sio maana ya Ijumaa peke yake.
Naam.
Maana yake masiku saba yote ya wiki haya ipo saa, mtu akiomba katika saa hiyo maombi yake yanakwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Naam.
Sasa hiyo saa ni saa gani? Imefichwa, Na imefichwa kwa hali, kwa maana maalum ambayo inahitaji mtu atulize akili, atulie katika hali ya aina kadha, ndipo unaweza kubaini ala, kwa leo ni saa fulani, na kila siku inabadilika, haikai katika hali ya aina moja, inabadilika badilika, na inawezekana pia ikabadilika kutokana pia na asma, majina ya watu.
Naam. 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 Naam.
Pia inawezekana ikabadilika ikawa mathala, mfano labda kwangu mimi katika siku ya leo ya Ijumaa ikawa saa mujarabu kwangu katika kufanikiwa katika maombi yangu nayopeleka kwa Allah ikawa ni saa 2 asubuhi.
Naam. Naam.
Wakati huo wewe unayenitazama ikawa kumbe muda wako sio saa 2 asubuhi, ni saa 11 jioni katika hali za aina kadha.
Naam. Naam.
Hapa ndio panahitaji maarifa, na pakifanywa katika utaratibu bora ndio kunapatikana kitu kinachoitwa dua ya kibingwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban akhi alkarim, katika miongoni mwa nyakati Sheikh Yusuf Diwan amezieleza tasdisi, tarbii, muqarana, muqabala, lakini pia kuna salah, kuna sharaf, kuna wabalu, kuna hubuti. Hivi ni vitu ambavyo kimsingi lazima ujue kwamba hili jambo ili tupate matokeo ya kibingwa liende katika wakati gani, salah au liende katika hubuti, kutokana na mahitaji na jambo lenyewe lilivyo linahitaji kwenda kwenye hubuti, na ujue linataka hubuti gani. Naona mambo hayo katika daraja gani katika hiyo hubuti. Ni mambo ya kitaalamu haya ambayo yakitengenezwa moja kwa moja.
Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, dua ni ibada, na hakuna ibada yoyote najiendea kiolela olela tu eti mtu kakurupuka anafanya ibada.
Naam Sayyid. Naam. Haiwezekani, haiwezekani. Naam.
Ibada nyingi miongoni mwa ibadat zimeambatanishwa na wakati, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, yasalunaka anil ahilla qul hiya almawaqitu linnasi walhajj.
Taban. Naam. Naam.
Anasema kuna watu walikuwa wanamuuliza Bwana Mtume, huu mwezi maana yake nini?
Naam.
Mwenyezi Mungu akamwambia qul, sema ewe Mtume, waambie hao mabwana ya kwamba mwezi ni Mwenyezi Mungu ameuweka kwa ajili ya watu kutambulia nyakati, nyakati ambazo kwazo nyakati hizo zitawapeleka kujua mifumo sahihi ya ibadati zao, ahadi zao na mengine mengi katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo akitokea mtu anakuambia dua ni wakati wowote, fahamu huyo ni mwalimu usinibaini maarifa ya dua hana, na wala hata hakuna haja ya kulumbana naye, achana naye huyo, kwa sababu hana anachojua katika maarifa ya ilmu hizo. Kwa hiyo achana naye, atakusumbua bure tu kwa sababu hana ilmu hiyo.
Naam. Naam.
Na ndio maana utaona hata sala sio kwamba mtu anakurupuka tu usingizini na amka anaenda kuswali.
Naam. Kuna muda wake.
Alafu akiuliza unaswali sala gani, anasema naswali ya dhuhuri saa 8 za usiku.
Haiwezekani.
Haiwezekani, kwa sababu kumbe adhuhuri ina muda wake, alfajiri ina muda wake, laasri ina muda wake, maghribi ina muda wake, na isha nayo ina muda wake.
Naam. Naam. Naam.
Hapa ni kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anataka kutuambia likulli shay'in mawqut, ya kwamba kila kitu kimewekewa wakati wake.
Naam. Naam.
Mathalan, mfano mdogo katika hali za sasa, itokee katika nchi zetu ambayo tunafanya vilimo vyetu, lakini kwa kutarajia na kutegemea alghaith, mvua iweze kunyesha mvua, ndipo mazao tuweze kuyapata.
Naam. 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 Naam, naam.
Sasa jitie wazimu wewe useme hapana, mimi nitakwenda kulima wakati wa kiangazi, yani jua kali, mimi nitalima, nitapata tu mazao.
Naam. Na nitapanda.
Bila shaka utaleta lawama siokuwa na msingi wa aina yote, kwa sababu muda ulipokwenda kulima si muda wake.
Naam.
Kuna muda wake maalum. Ikiwa tu hata suala hili la mtu anapokutana na mkewe, pia zipo siku maalum ambazo na nyakati maalum ambazo kwazo inakuwa kuna urahisi mkubwa sana wa mtu kufanikiwa kupatikana kwa watoto. Vipi sasa katika nataiji hizi ambazo inatakiwa watu kuziendea hizi? Haya ni maalumati, ni ilmu kubwa, ni ilmu pana.
Allahu akbar. Taban.
Mimi huwa nashangaa sana al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra, unamkuta mtu anakuambia tunasoma dua Saifil Qati' au harbul qatil, maana hizi dua ndo zimekuwa zinatajwa sana, Saiful Qati', harbul qatil, ahlul badri, jumjumia, awalimul ardiya, awalimus samawiya, jibrul kasri, na vingine vingi sana.
Yalla sayyid. Naam. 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 Ahlul Badir. Jabal Kasir.
Utakuta mtu anakuambia tunasoma dua hizo.
Lakini ukihudhuria katika kikao cha wanaosoma dua hiyo, unabakia kukaa kimya tu, kwa sababu laisa kullu ma yura yuqal, si kwamba kila kinachoonwa basi wewe useme seme tu. Pengine utaona alafu unakaa zako kimya, unawaachia wenyewe waendelee na shughuli zao.
Taban taban.
Sasa ukitazama vizuri utabaini yale maalumati yanayofanyika pale, unajua kabisa huyu maarifa ya harbul qatili hana, maarifa ya saiful qati'i hana, maarifa ya ahlul badri hana, maarifa ya kile kinachofanyika pale, unaona kabisa maarifa ni madogo.
Naam.
Kwa sababu gani? Watu wanashika shikilia shikilia tu vitu bila kuwa na maalumati ya kutosha. Ili uviendee vitu vya namna hiyo, takriban kuna vitu 14 hapa. Mmoja, lazima kwanza ujue harbul qatili unakwenda kuifanya siku gani? Pili, unakwenda kuifanya katika wakati gani? Na wakati huo unaofanya ni wakati unaonasibiana na kitu gani?
Naam.
Ni wakati unaonasibiana na kitu gani?
Na kitu gani?
Lazima iende katika mazingira kama haya.
Naam.
Na ndio maana hata Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anaumba hizi pati za masiku aliziweka. Siku aliumbwa wanyama, kuna siku iliumbwa mimea, kuna siku ameumbwa wanadamu, kuna siku imeumbwa mema, imeumbwa maovu na mfano wa haya. Allah ameweka vile kwa maana maalum. Kwa maana maalum.
Kullu yawmin huwa fi sha'n.
Aiwa, kila siku ina mambo yake katika hali za aina kadha.
Naam.
Kwa hiyo ni vizuri kama utapata kufahamu maalumati yaliyo katika dua, ndio maana tunaita hizo au hizi ni dua za kibingwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, naam.
Pakistahiki kwako wewe kufanyiwa dua ya kibingwa kuna taratibu, na katika hizi taratibu zinazofanywa ili tufikie katika malengo ya dua ya kibingwa kuna maalumati na kuna mambo makubwa sana ambayo yanaweza yakajiri, na inshallah majambo yakaenda vizuri biidhnillahil karim.
Naam. Taban taban, akhi alkarim, unajua hili neno la kibingwa, kuna hospitali kwa Tanzania, sisi tuna hospitali pale Jakaya ambayo inashughulikia masuala ya mioyo. Angalia katika maajabu kwamba kuna madokta maalum wanaitwa madaktari wa huduma za kibingwa, madokta wa kibingwa.
Sahihi. Sahihi.
Na katika kuitwa madokta wa kibingwa ambao wanatoa huduma za kibingwa, sio maskhara, ni za kibingwa kweli, kwa sababu mambo ni mazito. Siku moja alipatikana jamaa yetu mmoja ambaye alikuwa anashughulikia moyo. Huyu jamaa ni daktari, jamaa yetu sana, lakini katika kitengo hicho cha moyo, angalia maajabu tena, mheshimiwa mkubwa katika waheshimiwa wa nchi yetu ya Tanzania alizuru pale kwenda kutaka kuona namna ya utendaji wa ile kazi, akakuta ndo kuna mtu yuko anatakiwa afanyiwe operation ya moyo, na moyo una mafuta umezungukwa na cholesterol. Sasa anatakiwa afanyiwe operation ya moyo. Angalia mpenzi mtazamaji, nini kilitokea? Kwamba huyu bwana kwa wataalamu hawa wa kibingwa ilipelekea alifanyiwa operation, alitolewa moyo. Kuna viplagi ambavyo valve ambazo wao wanajua wenyewe kitaalamu wanazichomeka pale katika moyo, moyo ukatoka ukawekwa pembeni katika meza, unaendelea kazi ya kuhudumia mwili hali ya kuwa moyo uko nje ya nini? Nje ya mwili, lakini unaendelea kazi yake kama unapigia pembeni. Mheshimiwa anamuuliza dokta, hivi ataamka huyu tena? Huyu ataamka tena huyu? Akamwambia ataamka. Akasema apigwe picha huyu akiwa yuko hivyo hivyo katika hali kama hiyo. Akapigwa picha, na siku ya tatu mheshimiwa anakwenda pale anakuta yule bwana alishamaliza huduma yake ile, yuko anakunywa chai, yani aliungwa vizuri, alishonwa. Baada ya pale akarudishiwa moyo wake, zile valve zikachomekwa kwenye sehemu ya mwili, ikaendelea kupareti mwili kama kawaida, na yuko vizuri anakunywa chai. Hizi ni huduma za kibingwa, maana yake zinahitaji maarifa, elimu, utafiti na si kukurupuka na utulivu. Kwa maana hiyo basi, mtu ambaye anakuwa anahitaji huduma za dua za kibingwa lazima bwana aharamike, katika sababu inakuwa ni huduma ya kibingwa, inahitaji muda wa kutosha, maarifa ya kutosha, na si vitu vya kukurupuka kurupuka tu, kubesha besha.
Sahihi.
Hapana, hili ni jambo zito kabisa. Naam, yalla Said.
Al-akhi Sheikh Sabasibul-kubra, na wala asije akasema mtu kwa maana watu wa namna hiyo walikuwepo, sasa wameondoka, hawapo tena. Asije mtu akasema maneno ya namna hii. Mmoja anasema la taqul dhahaba arbabuha bal kullu man sara ila darbi yasil.
Taban.
Anasema usije hata siku moja ukasema wale wataalamu wenye maarifa, wenye karama, wenye ujuzi wameshaondoka zao na hawapo tena. Bal kullu man sara, isipokuwa kila yule ambaye atakwenda ila darbihi, katika njia hizo akazifuatilia vizuri kwa maarifa mazuri na ilmu nzuri, wasal, atafika kuwa kama wale ambao tayari waliotangulia wakiwa na maarifa na ujuzi wao.
Taban.
Kwa hiyo tukwambie biidhnillah subhanahu wa ta'ala, maarifa bado yapo, yatafute mahala yalipo, ndio kitu cha msingi.
Na habari njema ni kuwa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, miongoni mwa faida ambazo umma utapata kuzipokea kama Allah akipenda, Shekhe anajiandaa kuanzisha markazi ya chuo kabisa maalumu ambacho kitakachotoa taaluma ili watu huko mbele wafanye dua za kibingwa.
Naam,
Chuo ambacho kitatoa taaluma mbalimbali ya masala ya dini, lakini watu lazima wafahamu kwamba dua zinaombwaje, kwa taratibu gani, kwa misingi gani, kupitia sayansi ya Qur'ani, kupitia maalumati ambayo yako ndani ya Qur'an. Lakini pia Shekhe atatoa maalumati ya kujua zile khawasi za Qur'an vile ambavyo zinakuwa, lakini pia tayari namna gani watu wanaweza kuzifahamu dawa katika mazingira ya ufahamu wa uhalisia wake, kwamba Mtume akiitamka habat soda anatakiwa tuifuatilie habat soda kivipi, ina nini, kwa mazingira gani. Hii ni fursa ambayo ni faida sasa itakuja kupatikana hivi punde tu. Sheikh Yusuf Diwan anaandaa chuo hichi, na chuo hichi kitakuwa pia kinatoa shahada maalum, yani wahitimu watapewa shahada maalum. Chuo hichi kitakuwa wapi? Tufuatilie, muda si mrefu utaweza kuona katika mtandao tutatoa kuona kwamba sasa tunaanza harakati za kuimarisha jengo hili letu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kheri kubwa itapatikana. Nawe pia unaweza kuwa ni miongoni mwa watakaojitolea kuchangia harakati hizi ili wanao, au kama sio wewe basi watoto wako, kama si wewe basi hata jamaa zako au Waislamu wenzio waje wapate maalumati kama haya ambayo tayari sasa hivi yamesahaulika. Nikwambie tu kwamba dua za kibingwa zipo, lakini wanaofanya hizi dua za kibingwa ndio imekuwa ni wachache na ni vigumu kuweza kuwaona. Kwa hivyo chukua hatua. Kama unahitaji dua za kibingwa zipo, ni wewe kuweza kuhakikisha kwamba unafuatilia kujua nani ambaye anaweza kunipa nafasi hii au nikaipata fursa hii ya kufanyiwa dua ya kibingwa. Chukua namba za simu ambazo zinapita hapo kwa ushauri na maelekezo ya msingi. Hii ni fursa ya kipekee ambayo nakwambia usifanyie maskhara. Sheikh Yusuf Diwan, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwa faida ya msikilizaji.
yalla tayib,
Hichi ndio nakuacha nacho mpenzi msikilizaji. Bwana Mtume Muhammad amezungumza maneno na nilikuta darsa moja kwa mashekhe.
sallallahu alayhi wasallam.
Shekhe akifundisha akaizungumza hadithi ya Mtume, alafu kumbe yeye akawa ameielewa tofauti. Shekhe akasema Mtume amesema yote ambaye atakayechumbia katikati yenu ambaye anahitaji kuoa akataka angalie kile kinachomvutia yeye kwa yule binti au yule mchumba wake, basi na aangalie. Sasa shekhe akaenda kufika sehemu akashindwa kumwelewa Mtume. Shekhe ilikuwa ni hatari, anafundisha, anasema, anawafundisha wanafunzi, anasema Mtume akasema kwamba ukitaka kuona kitu kwa yule binti ambaye unamchumbia, uende ukaona. Ndio maana akatoa mfano, ndio maana kuna wale wa mabinti wa makabila mengine kama Wazaramu nini, wana wale mamwari wale. Ikifika muda fulani binti amefika sehemu anakuwa anawekwa ndani mwari, lakini anakuwa yule mwari havai nguo zingine zile maalumu za ndani, anakuwa anavaa tu pengine kanga tu izari hivi. Kwa hiyo maana yule sasa ukiwa unataka mchumba ukienda ndani unakwenda pale na nini unamwangalia. Kwa hivyo hadithi iko hivyo. Akasema subhanallah, hakuna Uislamu ambao utakuwa una mazingira haya, ni kumuelewa Mtume vibaya. Kumbe sasa pointi yangu ilikuwa kwamba Mtume aliposema na aangalie, maana yake kuna taaluma ambazo zitakupeleka katika rumuz. Ni elimu. Mtume alimaanisha muwe mna elimu ya kuwasoma wanawake, wana alama zao. Unavyoona sura za wanawake zilivyo ni sawa sawa na dashboard ya gari ambayo inaweza ukajua iko spidi gani, unaweza ukajua kwamba mafuta katika tenki yapo kiwango gani, unaweza ukafahamu kwamba oil yako iko vipi. Kwa hiyo dashboard ya gari inatoa ripoti kutokana na aina ya vile vya alama. Sasa kupitia wanawake pia Allah ameweka alama katika nyuso zao, katika mazingira yao. Maanake Mtume kana kwamba alikuwa anatuambia Tusome maalumati haya, sio kwenda kuwavua nguo zao.
Sahihi.
Uislamu hauwezi kuruhusu kitu na ni haramu mutlaka na hakiwezekani, lakini kupitia taaluma unaweza ukajua huyu kile ambacho ninakihitaji kwake anacho, au kile ambacho ninakihitaji kwake hana.
Sahihi.
Utajua na utaweza kwenda kutafuta mahala kwingine. Kwa hiyo nikwambie kwamba hizi dua pia unaweza ukaona kwamba hii inakuwaje. Hizi dua na zenyewe zina alama zake, zina maalumati yake ambayo inawezekana pengine mtu akamweleza Mtume tu bana, siku ya Ijumaa kuna saa moja, kumbe kuna maalumati mengine ambayo wewe ukiyafahamu unaweza ukafanya jambo la ajabu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alafu kitu kingine ambacho pia nitaka nitanabahisha wakati tunamaliza kipindi chetu ni kwamba sio kila dua inamfaa kila mtu.
Naam. Naam.
Hii kitu ieleweke, sio kila dua ikawa inamfaa kila mtu.
Naam. Kila mtu. Naam.
Hapana, inawezekana dua ambayo inayonifaa mimi kwa Sheikh Sabasibul-kubra haimfai.
Taban.
Akifanyiwa hiyo majambo yake yataendelea kuvurugika na kuharibika.
Naam.
Kwa hiyo maana yake ni fursa sasa ya kumwachia shekhe ambaye atakayekwenda kufanyia wewe dua ya kibingwa, yeye ndo akhtari achague, kwa maana kwa maarifa na ilmu aliyokuwa nayo ni ipi inayokufaa wewe kwa tatizo lako. Usipointi wewe kwamba anataka Saiful Qati. Usipointi hivyo, kwa sababu inawezekana Saiful Qati wakati kwako wewe ikawa ni wabalun, na wewe jambo lako linataka sharafun.
Naam.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yamekaa kibingwa, yamekaa kitaalamu, yamekaa kimaarifa. Naam.
Sheikh Diwani, maneno yako yametosha kabisa. Yaani nikiongeza nitaharibu. Maneno ambayo uliomalizia ni maneno mwafaka kabisa. Nikwambie mpenzi msikilizaji, fuatilia akaunti yetu hii. Nikwambie andika katika, kama wewe ndio kwanza umefungulia muda huu umeiona hii taarifa yetu hii, darasa yetu hii fupi kabisa. Nikwambie subscribe hapo katika maandishi mekundu hayo ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza hapo ndugu yangu. Na ukibonyeza hapo itakuja alama ya kengele, bonyeza tena ili uwe tayari moja kwa moja sasa umeingia katika familia hii ambayo kila jambo zuri itakuwa linakuja kuwa wewe wa kwanza kulipata kabla ya wengine kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hili basi chukua hatua hii, na kama pengine una ndugu yako na jamaa yako yuko mbali hajaona, mwambie aende katika YouTube aandike tu Sheikh Yusufu Diwani, aandike Sheikh Yusufu Diwani, itakuja akaunti ya Sheikh pale. Cha kufanya utaona maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza hapo, kisha itakuja alama kengele, bonyeza tena, utakuwa tayari umeingia kwenye familia ya Sheikh Yusufu Diwani, vipenzi vyake. Moja kwa moja utampata humo Sheikh Sabasibul-kubra, utampata Sheikh Yusufu Diwani. Mazuri yajayo yanafurahisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.